Vipi?
Poa, ni aje?
Salama kabisa.
Alhamdulillah.
Hongera kwa matokeo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kweli tumefurahi wananchi kama hivi tumalizika. Desemba ni mzuri sana kwetu sisi. Alhamdulillah.
Na kuona uko na usafiri wako.
Ya, tuko vizuri na usafiri wetu umenitoa Kibaha mpaka hapa na unanirejesha Kibaha. Sasa kama unavyo umependeza.
Hii ni kibabe.
Kibaha maili moja hii.
Unarudi kibabe.
Yes, kibabe sana. Yaani nikipita upepo unapuliza kama hivi. Watu wanaona kabisa huyu bingwa anarudi.
Ungekuwa umechafua hali ya hewa ungechomoa yote.
Hapana, hapana, hapana. Yaani ni muda, yaani sisi wananchi tushavukaga huko. Yaani tunapoamua kusherehekea jambo letu tunafurahi. Haijalishi matokeo huwa yanatokea. Unaweza ukapoteza, unaweza ukashinda kama hivi, tunafurahi, hamna shida.
Bwana, tueleze dakika 90 zilikuwaje leo upande wako?
Mchezo kikweli ulikuwa ni mchezo ni mzuri na tumewaheshimu wapinzani, lakini mwisho wa siku wamekuja vizuri wapinzani wetu, lakini Yanga ni Yanga. Yanga ni timu kubwa na sasa hivi inahitaji matokeo sana. Kwa hiyo anayepita kwenye anga zetu kwa wakati huu tunabidi atusamee kwa sababu tunahitaji matokeo mazuri na tunahitaji ushindi mnono. Kama mmeona ushindi mnono, tuna muda mrefu sana tujapata ushindi kama huu. Yaani si kifupi ndo ligi tumeianza.
Bwana, wajerajera wanaondoka na bao ngapi hizo? 4.
Aondoka na goli 4, yani aondoka na goli zetu 4 na hii tu ilikuwa ni mvua ya lashalasha. Nadhani yani kuna vitu ambavyo sababu dozi ya leo ilikuwa ni dozi ya goli 7. Yani leo tulikuwa tunataka tupige goli 7.
Ilikuwa ni zaidi.
Leo ilikuwa 7 lakini wamejitahidi, wametuheshimu. Hicho walichokipata pia wamestahili. Yeah.
Kuna namna ambavyo wajerajera leo kuna uliona kabisa pale leo pametepeta, lazima tuwagonge nyingi.
Umeona timu ilivyokuwa imeanza vizuri, lakini mwisho wa siku tukua kadi tunavyozidi kwenda ile gusa achia twende kwao ikawa inawachanganya. Kwa tukigusa tukiachia tunaenda kwao tunawafunga.
Kina Kibwana Shom
Umeona Kibwana rafiki yangu, Kibwana ule hatari sana.
kweli anagusa na achia.
Anaenda kwa, yani anaenda kwao, ndio ile ambayo tulikuwa tuna muda mrefu tunaitaka. Yaani hii ndio mpira wa Kijerumani. Tulikuwa tunasemaga mpira wa Kijerumani ndio hili sasa. Gusa achia tuende kwao, ambao Brazil alikula goli 7, si ndio? Hii sasa ndio mpira wetu ndio ile hapo.
Baka Ibrahim Bacca naye amegusa na kuachia na ameingia kwao.
Yaani angalia magoli ya Baka, ana goli ngapi Baka, afu angalia Steve Mkwa ana goli ngapi au Ateba. Sina kuelekeza.
Umeanza leo kumfananisha Baka na Steven
Top scorer wetu sisi.
Mkaa kimya nyinyi.
Sasa umeona Baka. Baka tukisema Dube tutakuwa tunaonea. Tunaonesha na Baka. Wana goli ngapi wao wana timu zao? Angalia chuma hichi hapa sasa.
Sasa kiwango ambacho mmeonyesha leo wana Young Africans kina sadifu yaliyomo kuelekea mchezo wa klabu bingwa.
Kiwango ambacho wamekionyesha Yanga Afrika leo kikweli tayari tumeonyesha dira kubwa sana. Kuelekea kuna kushika ubingwa wetu ambao tayari tunao nyumbani na sisi ndio watetezi. Kwa hiyo kutetea ubingwa sio jambo jepesi kwa sababu kila mmoja anakukamia, kila mmoja anatamani kukufunga wewe ili aoneshe chochote, lakini sisi ni Yanga. Ubingwa ni wa kwetu pia kwa sababu tunao na tunadunda nao.
Mtambi nao.
Tunao, tunadunda nao. Ubingwa tutakuwa nao bado kwa sababu ili back tutakuwa tunatamba mara moja, tunadunda nao yani back to back.
Huo ubingwa wa NBC
Tunao, tunadunda nao. Yes. Yani ubingwa wote wa makombe.
mliokuwa nao wa NBC bado mnatamba nao.
Yeah. Tunatamba nao na tunadunda nao na tunaendelea kuwa nao bado. Yeah.
Robo finali hata unaiona sasa klabu bingwa.
Hiyo tayari robo finali naiona, ukiangalia hesabu, ukipiga hesabu kabisa unaona kabisa nafasi bado tunayo. Japo kundi ni gumu, mashindano makubwa ni kwa sababu ni klabu bingwa, mwandishi amesema ni klabu bingwa, mashindano magumu. Lakini tuna imani. Tunakwenda kufuzu kwenye hatua inayofuatia kwa sababu
Mlichotegemewa na Yanga sicho ambacho mmekiona mlivyoanza makundi kwa maana ya klabu bingwa. Mpaka sasa michezo mitatu alama 1.
alama moja mashindano ya klabu bingwa ndugu yangu yana tekniki zake. Yaani kuna upande wake lazima ute. Yaani Yanga hawaendi kucheza tu. Wamejipanga kabisa kujua bana nafasi tunataka nafasi ya pili kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuatia, kwa sababu ukiangalia mpinzani ambaye yuko juu ametongoza kundi letu sisi, tukipiga hesabu zake tayari tunaona anaenda kufuzu, tunampa nafasi ya kufuzu, na sisi wengine tuliobakia hapa sasa ndio tunaenda kufuzu sisi, kwa sababu timu Mazembe anakuja kutuachia pointi zetu 3 hapa. Tayari tunakuwa na pointi 4. Unaelewa vizuri?
Kwenye pointi 9 mmemwacha.
Yeye aende. Yaani wewe tunamruhusu yeye aende. Unaona? Ila tunapokutana naye sisi kwake atatuachia point. Ibenge atuachia
Benge waachie.
familia.
Kila leo piga kwa Mkapa.
Familia. Ibenge familia. Haiwezi kutuangusha. Tuna imani kabisa tutapokwenda kwake tutapata pointi, nafasi ya kufuzu.
Kwa hiyo unajiona wewe mnamuona Ramovic na Ibenge anafuzu.
Ibenge Ramovic naona tayari wao ndio wamefuzu kwenye kundi letu. Tayari. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi wenyewe waendelee kuiombea dua timu yetu, tuungane, tuipende, tuishangilie.
Panapo mapungufu, yani haina haja ya kutoa maneno. Tuwasapoti na tuwapongeze wachezaji wetu. Maana leo tumeshinda, hamna makelele nje, hamna wabwatukaji, hakuna. Lakini tukifungwa hapo utaona. Kwa hiyo niwaambie tu kama wanakuja kwa mipira hiyo, mpira hautaki hivyo. Wenyewe watafuta mchezo mwingine, lakini kuna mpira wa miguu matokeo hayo yote yanapatikana. Yeah.
Bwana, mchezo unaofuata, mechi inayofuata ni dhidi ya Dodoma. Kibarua kinachofuata baada ya kutoka hapa. Unazungumzaje? Unaiona safari ni rahisi pale Dodoma?
Tukitoka Dodoma, tutatoka hapa, tutakuwa mtoka Krismasi, kwa tutatoka hapa tukielekea Dodoma, tutakula mazabibu vizuri, tunajua tunakuwa tuna imani kabisa na kule ushindi huu. Ndio nakwambia hii dozi bado haijakamilika. Hii dozi ina saba, kuna mtu anatafuta saba. Kwa hiyo huu mwezi kabla hujaisha kuna mtu atapata saba. Kwa hiyo ajiandae, kama sio wata 25, wata 31. Hapo Meja Samiwa.
Mpunga semaji anasema kwamba anawasubiri awarishe zabibu.
Na mimi nasema hivi, kama sio yeye atakuwa huyu wa jirani yangu hapa.
Keti.
Atakula mtu saba, yes. Yaani huu mwezi nakwambia huu mwezi kuna mtu anakula saba.
Saubwile.
Hii naomba muisave. Huu mwezi kuna mtu anakula saba. Hatumalizi mwaka bila kumpa mtu saba.
Saubwile nakusikia.
Kwa hiyo hao wawili hawa, kama sio huyu wa Dodoma, huyu hapa jirani Masau. Kuna mtu vizuri Sefuni.
Okay, sawa, shukrani sana.
Shukrani sana.